Namna ambavyo walitazama mchezo, tathmini yako kwa ufupi. Young Africans goli 2, Azam goli 2. Young Africans wakitokea nyuma, Faisal akitokea bench akija akipiga magoli mawili.
Ya mechi kubwa sana, pengine ndio huenda ikawa mechi bora ya msimu. Ya. Wewe ulikuwa uwanjani, unauliza kweli wewe uliona
Pengine mimi nimeona vibaya
mechi? Wazazi wako angalia mechi, mechi inaendelea una chat.
na chache wakati kuja kutoka kupiga.
Mechi ilikuwa nzuri sana. Wametupa test ya dabi ya Dar es Salaam. Sawa. Kwa kile ambacho tumekiona kwenye dakika 90 kimeanza kwenye dressing room, hapana shaka, kwa sababu wachezaji wamecheza kwa ari sana. Kila mchezaji alikuwa anataka kutoa 100 ya 100. Of course huwezi kutoa 100 ya 100, lakini kila mchezaji alikuwa anatamani kufanya hivyo. Kwa hiyo walimu kutoka pande zote mbili walikuwa wamefanikiwa kuzitengeneza timu katika dressing room. Ndio maana tukaenda kuona aina ile ya mechi kutoka pande zote mbili. Hala wale wachezaji ambao walikuwa kwenye benchi la akiba walivyoingia pia walienda kubadilisha kile ambacho wamekiona, wakaenda kuleta impact uwanjani na tukaona mpaka dakika 90 namalizika kwa mabao 2-2. Kwa hiyo kilichoonekana uwanjani na kwenye dressing room, namna ambavyo wametengeneza wachezaji wao na matokeo ni fair result.
Young Africans wametokea au wamemchukua Faisal wakamleta. Imeonekana kwenye mechi takribani tatu kocha Nabi akipata matokeo hivi kutoka kwenye sabu anazozifanya. Hii ina tafsiri gani hasa?
Rudia tena.
Faisal Salum anatokea benchi anafunga, lakini kocha Nabi anafanya hivi, anafanya sabu anapata matokeo. Tunaona hata mechi ambazo zimepita ilikuwa hivi hivi. Hii ina tafsiri gani hasa kwa mwalimu kama yeye na kikosi ambacho alichonacho?
Tabia nzuri sana kwa pande zote mbili. Tabia nzuri kwa kocha, maana yake amejua kwamba Faisal akimwanzishia bench ana uwezo kusoma mchezo na akaenda kubadilisha anachokiona. Tabia nzuri pia kwa Faisal, ana uwezo huo wa kukaa nje akasoma mchezo, akaingia akaweza kubadilisha kile ambacho anakiona. Nabi alikuwa pengine ameona kuna kitu kinakosekana. Ubunifu kwenye robo tatu ya mwisho kutengeneza nafasi haujawa mzuri sana. Nafasi chache ambazo anazitengeneza hawajazitumia vizuri. So alihitaji mtu ambaye ana uwezo wa kushoot. Sasa mtu huyu of course wote wanaweza kushuti. Mayele anaweza kushuti, Aziz Ki anaweza kushuti, lakini pia hata Aziz Ki, Mayele na alikuwa anacheza namba 6 Bigirimana ana uwezo wa kushuti. Lakini when it comes to accuracy, Feitoto amesha prove kwenye kushuti aina hiyo ya mashuti. Kwa hiyo alikuwa ameingia na Fei ni kiungo, maana yake ana uwezo kutoka nyuma akasogea akataki boxi akakuta mpira akafunga, na akafunga aina hiyo ya mashuti, shuti la kwanza, goli la pili pia, goli la pili nafikiri pia mistake goalkeeper. Mpira ni goli la tactical ya goalkeeper. Alishindwa ku punch, kama lengo ni ku punch au ku catch, alishindwa, mpira ukaja wavuni moja kwa moja. Kwa hiyo kwa Fei utamsifia kwa sababu kafunga magoli ambayo yanafanana. Maana yake it means kwamba amefanya majaribio zaidi ya moja kwenye aina ile. Moja limeclick, mpira umeingia wavuni, moja la pili pia likaclick, mpira ukaingia wavuni. Nafikiri mashuti mawili ambayo ameyapiga yamekubali yote mawili. Tafsiri yake alifanya ya kwanza imekubali, kafanya ya pili imekubali, na aliingia kwenye huo mpango wa kuingia kwenda kushuti katika lango na amefanikiwa. Kwa hiyo ni picha nzuri ambayo naiona kwa Nasreddine Nabi kwamba ana bidhaa ambayo ukiweka nje akiingia kipindi cha pili anaweza kubadilisha kile ambacho anakiona. Kwa hiyo kwa Faisal imeclick.
Umesema pengine ikawa mechi bora ya msimu, mechi nzuri ya msimu. Mechi ya leo imeamuliwa na uwezo binafsi wa wachezaji au mbinu zote za walimu?
Mbinu za walimu kutoka pande zote mbili zimeamua. Unajua mbinu za walimu ziko kila eneo. Yaani unaona hiyo tunasema set pieces, mipira ya kutengwa ambayo Azam FC wameitumia kupata mabao, yanaanzia kwenye mazoezi. Yaani haiwi bahati mbaya. Yanaanzia mazoezini. Na ukiangalia goli ambalo amelifunga Daniel Amoah, kama alikuwa anajua kwamba mpira utapigwa kwenye hii eneo, yeye akataki ile eneo haraka ili aruke juu, anaupa deflection mpira, anaupoteza mwelekeo na kweli mpira ukaja wavuni. Goli la pili, kona imepigwa ndefu ikaenda moja kwa moja akamkuta Sopu, Sopu akaitengeneza tena akarudisha ndani. Kwa hiyo ni mipango ambayo inatengenezwa. Kumbuka mechi kati ya Tanzania na Uganda, Uganda na Tanzania, ile game ambayo imepigwa Kampala. Wewe ulikuwepo Kampala, si ndio? Goli ambalo amelifunga Rogers Mato. Rogers Mato kapiga mpira mrefu kampelekea Milton Karisa, alafu akaliataki space, akataki box. Kwa alijua kwamba concentration ya watu itakuwa kule, kwa hiyo akamwekea tena. Kwa hiyo ilikuwa kama vi kwamba nakupa mimi naingia hapa au atakuangalia wewe niletee tena, akafunga. Ndio kilichotokea. Umepigwa mpira mrefu mpaka kwa Sopu.
Umemkuta Sopo kule, Sopo akaitengeneza tena setup nyingine, unamkuta Maliku Ndoye anapasia wavu moja kwa moja, mpira unajaa kambani. Ni sehemu pia ya mbinu za mwalimu. Mbinu za mwalimu nyingine ni hii ya Fei Toto, kumtoa Fei nje, kumuingiza ndani, akaenda kukufungia mabao mawili, maanake ni mbinu ya mwalimu imefanikiwa. Amebadilisha situation. Kocha principal ana sehemu tatu ambazo anaweza kupata matokeo. Kwanza tunaita RDA. Sawa, una read situation. Sawa, read situation maana yake unaosoma, yani kocha anafanya analysis ya mechi. Mechi inapoanza, kipenga kinapoanza, anausoma mchezo. Wapinzani wanakujaje, wanapita upande gani, kushoto na kulia na kadhalika, sio? Alafu ya pili inasema decide correct. Sawa. Kile ambacho anakiona sasa, okay, nishaona inaenda hivi inaenda hivi, ni decide vipi? Ndio unakuta kocha anasimama sometimes anatoa maelekezo kwa nguvu, njoo, sijafanya hivi, sijafanya hivi. Unaona ile anatoa maelekezo mengi kwa sababu ndo anajibu. Umeona? Ana react. Alafu ya mwisho pia ndio tunasema act promptly. Maana yake kile ambacho amekireact anakifanya kwenye usahihi, ndio kile ambacho kimetokea. Gari yangu inaniacha.
Kuna assignment yoyote kwa kocha Nabi kuelekea kimataifa, mchezo wao wa kwanza dhidi ya Zalan uwanja wa Chamazi?
Nafikiri kile ambacho kakifanya leo anataka kureflect ile mechi inayokuja taifa. Yaani hiki cha leo ndio picha ya mechi ya taifa ya Zalan.
Siku mwema.
Asante sana.